Kuna namna nitafanya. Yaani lazima nifichue kila kitu ambacho baba anatuficha, kwa sababu mimi na wewe hadi dakika hii akili zetu zote zimefungamana.
Haya, utafanya jambo gani?
Naomba niende nikaoge.
Sasa kwenye huo upelelezi wako ugundue na kile kipande cha sanda kimeenda wapi. Haya, basi nenda kaoge, maana hapo ulivyo tu nguvu zenyewe za kusimama huna.
Ila ukiona nakawia sana kutoka chooni, naomba uje.
Wewe naye unaanza kunitisha. Nimetoka kulia msiba sasa hivi, nianze kulia wa mdogo mtu na mimi mwisho wa siku wataniokota hapo hapo.
Mwanne, Mwanne, unajua nakupenda sana mpenzi wangu, tena sana, lakini kuna kitu nataka nikwambie. Hebu unavyokuja hapo unaangalia na mazingira, usipendepende tu kuja hivi. Unafikiri kwamba unavyotoka huku watu wakuoni kuja huku eh? Wanakuona, kwa hiyo utakuja kuleta matatizo. Kama unataka kuja, hebu jipitishe pitishe kule kwenye mkaa kule. Mimi siwezi kukaa lisali zima nisionekane kule, ndo kazini kwangu. Na kama ukinikuta na mtu basi we pita kama unijui. Nikiwa peke yangu ni fesi, njoo nikupe mipangilio ya huku. Kama unakuja au kuna mazingira hayaeleweki, basi wewe unaondoka. Ila kuja kuja kama hivi haileti picha nzuri, watu wanakuona huko mtaani, itakuja kuleta maana ambayo sio nzuri kabisa. Sio, unanielewa mpenzi wangu?
Omiko, kama una mpango wa kumleta mwanamke hapa ndani, basi naomba utafute pa kumpeleka. Hapa ingii mtu. Mimi ndo mama mjengo. Sijui umenielewa? Yaani kama una tabia ya umalaya, hapa ndo umefika kikomo. Bye baby.
Mtaalamu Mwaga Mwaga.
Naam.
Kiukweli mimi kwenye maisha yangu nilikuwa siamini mambo ya shiriki na nilikuwa siamini kabisa waganga, lakini sasa hivi nakuamini kwa 100%. Umenitamkia kwa maneno na umeniambia nikafanye kazi na kazi yangu itafanyaje? Itafanikiwa. Nimeenda kweli, nimefanikiwa. Cha kushangaza yule mzee wa watu kaniruhusu mwenyewe, nitaka nisiende, akaniambia niingie ndani. Mimi nikaingia zangu ndani nikakichukua, sawa, nikakichukua kile kipande nikakipeleka kwa mhusika. Kwa kazi yao nimefanyaje? Nimeimaliza. Kwa mimi nakushukuru. Sasa ndugu yangu, mimi nakuomba mganga Mwaga Mwaga, nakuomba ndugu yangu, kwa gharama yoyote nipe hata kiilizi, ili yule mama akinihitaji tena asinipate, au akinitafuta kwa vyovyote asinipate.
Ndio.
Nipo kijijini hapa, lakini kila akinitafuta asiwe ananipata. Hizo ishi mimi sitaki kufanya. Mimi mtoto mdogo naingia kwenye masuala ya shiriki wapi na wapi, ndugu yangu, naomba unisaidie ndugu yangu.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Kwanza nasema nashukuru kwa sifa zako. Ila jambo lingine, kwa hili ulilolianzisha utaendelea kutumika kila siku, kwa sababu Bi Nyamlani kafurahishwa na kitendo chako wewe cha kumtimizia haja yake. Kwa hiyo mimi sina kinga kukupatia wewe, kwa sababu najua hili jambo nikiingilia siwezi kulimaliza mimi mwenyewe peke yangu, sitoliweza. Nani asiyomjua Bi Nyamlani kijijini hapa? Kila mtu anamwogopa. Hivyo mimi sina uwezo, ndio maana hata mara ya kwanza ulipokuja kwangu nikakupa ushauri, kwa sababu ningeleta mdomo tu nikafanya kitu chochote kitu, mimi sasa hivi nisingekuwepo hapa Kilingeni.
Haya, wewe mfiwa, habari yako?
Kwema za kwako?
Mimi nzuri. Haya, unatoka wapi jua kali lote hili unatokea huko unazurura wewe?
Nimetoka zangu huko kwa mama Cheka, kuna nguo yangu nilimpelekea nirekebishie, sasa ndo nilienda kuifuata hapa, ndo narejea nyumbani.
Hivi ngoja nikuulize, mwenyekiti yupo huko kwenu?
Kwani alikuwaga kuja nyumbani kwetu?
Yaani nikikwambia toka jana mwenyekiti alivyoniaga anaenda kule site kwetu mpaka dakika hii hajarudi. Yaani unavyoniona mguu namtafuta yeye kila kona. Alafu kinachonishangaza kwenye simu hapatikani. Yaani hapo ndo ananipa mashaka. Yaani kama yani napanda na kushuka ndugu yangu. Yaani hata sijui nifanyaje. Na sio kawaida yake, anaendaga na anarudi.
Toka watu walivyotawanyika pale msibani na mwenyekiti alivyoondoka mpaka leo mwenyekiti hajaja nyumbani kwetu.
Maisha mimi jamani. Huyu mwanaume si atakuwa wapi? Au si ndo kashaanza mambo yake? Ndugu yangu, nisikucheleweshe, wewe wahi nyumbani. Mimi ngoja nikamtafute yule bwana huko.
Kwani kuna nini?
Ndugu yangu wewe acha tutakuja kuongea tu. Maana simuelewi kabisa mimi.
Halafu kitu kingine kinachonifanya niwaze, yani nichanganyikiwe, baada ya kufanikiwa kumpelekea kipande cha sanda, ananisifia, anakuambia mimi ni jasiri, kwa hiyo ataendelea kunitumia kwenye shughuli zake hizo hizo za uchawi. Sasa hicho kitu kingine ndo kinanitia hofu. We nibandike tu ilizi ndugu yangu, mimi hata kama itakuwa inapumulia kwenye mifuko, itapumulia hapa kifuani, itapumulia kwenye au hapa nipate donda, ili mradi tu niwe na ilizi nisipatikane ndugu yangu.
Sawa, lakini ni bora nimekuelekeza ukweli kuliko kukutapeli au kukuchukulia pesa yako. Nilikuwa na uwezo wa kukufungashia ilizi popote unapopataka, lakini nimekueleza ukweli. Kwanza shukuru hilo. Sisi wenyewe waganga tunatumia majini. Majini wakishaona ngoma ngumu wanakimbia, wananiacha mimi kama nilivyo. Nani atanisaidia? Hilo mimi siwezi.
Wewe ndugu yangu, nguvu unayo, sema tu umenikataa na unataka na wewe kumbe niendelee kutumika. Mimi kijana mdogo kwenye hizo mambo ya shiriki wapi na wapi, ndugu yangu nisaidie.
Mimi nguvu ninazo, lakini zinanitosha mwenyewe. Wewe nenda tafuta msaada sehemu nyingine, lakini sio kwangu. Hilo mimi siliwezi kulimaliza. Wewe nenda kijana, nimekuruhusu. Na kitu kimoja ambacho wewe ukijui, sisi waganga tuna mitihani mizito. Kitendo cha kukusaidia mimi wewe tu, mimi wataniandama sana au watu wabaya. Ila hilo sisi hatutaki kuwaambia nyinyi wateja wetu, kwa sababu tutawavunja moyo. Kwa hiyo wewe nenda, niache mimi salama. Ndio maana leo nimeamua kukuambia ukweli. Mimi ni mganga wa kweli, sio tapeli. Ningetaka kukutapeli, pesa yako ningekuchukulia, lakini leo nimekueleza ukweli. Wewe nenda.
Hapa ndo nakuja nakuta ndugu yangu sina msaada tena. Yule ndugu yangu mwingine ndo hana kabisa hata cha kunikinga, hana kabisa yule miko, kila hana mambo ya shiriki ndo hataki kabisa. Sasa mimi nafanyaje sasa ndugu yangu?
Kila mchuma janga ula na wakwao.
Wakwao nani sasa?
Wasalimie.
Na nani? Na maana mimi nikale na ndugu zangu, mimi jambo ni mtu ananionea kabisa. Nakuta mtu jambo sio langu ndugu yangu.
Wewe nenda, hilo mimi siwezi. Wewe nenda, usiniletee matatizo kilingeni kwangu.
Kipande cha sanda, kipande cha sanda, kipande cha.
Ndugu yangu, nimekuita hapa tuweze kuzungumza mawili matatu, maana kuna jambo linanichanganya. Na hili jambo ambalo linanichanganya mimi kuhusiana na mimi na mke wangu.
Ndoa yako tena? Ni yale yale unayojua au kuna mengine ndugu yangu?
Unayoyajua yapo na kuna yapo ambayo yameongezeka. Sasa bora unayoyajua, yaliyoongezeka ni makubwa zaidi.
Ah. Ehe. Kuna jambo gani jipya ambalo mimi silijui ambalo liko kwenye familia?
Anaonifanyia mimi nimesharidhika na nimeshayapokea. Sasa kubwa zaidi alilonikosea yeye, kaenda kumchokoza Hashimu. Yaani Hashimu anakuja pale nyumbani, anabwata, anapiga kelele, alafu kikubwa anachokizungumza yeye, anamtaka mke wangu. Yaani pale nyumbani yeye akauki Hashimu, anataka mke wangu. Na nikimuuliza tatizo nini, anasema sikwambii tatizo, mwambie mke wako tatizo na alijua. Na nikimuuliza mke wangu, anasema wewe ungeongea na mwanamume mwenzako, haniambii chochote. Na kitu ambacho yeye akifahamu, anaona kama mimi labda namuingilia mambo yake, yeye hajui mimi ninachokifahamu. Ninachokifahamu Hashimu ile bega geto ndio inanitia mimi mashaka. Maana bega geto maana yake wewe anataka kumbaka.
Haya kweli makubwa. Kwa Hashimu yule muuni yule ndugu yangu tunamjua hapa, yule mke wako alipata nini kule?
Aswa, hilo ndo swali ambalo mimi najiuliza. Lakini pamoja na hivyo, Hashimu ni mkorofi, nakubali, lakini kwa ugomvi huu itakuwa ameuanzisha mke wangu, kwa sababu hulka hii ya mke wangu. Maana hadi sasa hapa sehemu unaogopa, ukija huku Binyamlali, ukija huku Hashimu, ukija huku mke wangu, vinatutisha kwa kweli. Sasa mimi swala la kukuita hapa, nataka tuzungumze. Kuzungumza kwangu nataka hutumie hekima wewe, maana mimi mke wangu nimezungumza naye hanijibu chochote. Hashimu nikimuuliza hanijibu chochote, ananiambia na mke wako. Kwa hiyo nataka hekima yako itumike na busara zako zitumike ili tuweze kujua Hashimu amefanywa nini na mke wangu ili tuweze kulimaliza.
Na yule Hashimu ashindwi kumbaka kama ndo kakwambia hizo kauli. Wewe ni rafiki yangu. Na yule bwana yule tunavyomjua ni mkorofi Hashimu. Hebu ngoja mimi nitajaribu kumfata kwa sababu yule naye ni binadamu na tunaishi naye hapa hapa kijijini. Lakini baba kuna ugumu huko na mimi naenda kuupata kwa sababu yule dogo ni dogo lakini kashatuzidi sasa masikio. Yaani yule amejifanya sijui ni bangi, sijui ni nini, anajifanya yeye sasa hivi ndo mkubwa kuliko mtu yoyote hapa. Sasa ndugu yangu, mimi nimekusikiliza, lakini japokuwa naenda kukusaidia huku, lakini nawe jaribu kuongea na mke wako, jaribu tu kumpeleleza ajue amekula nini cha Hashimu, amekila kitu gani eh? Maana hapa kijiji hichi kimeshakuwa na matatizo mengi, yaani ukipita huku hichi, ukipita huku hichi, ukipita huku ndoa, ukipita huku uchawi, yaani hichi kijiji natamani hata kukihama, lakini tafanyaje? Ndo nimezaliwa hapa, sina pa kwenda. Tungekuwa na ndugu zetu mijini huko tukeshaenda. Ili bwana limeisha.
Basi sawa, lakini utakavyozungumza naye ndugu yangu, kuna jambo usisahau kuongea naye. Tumia busara zako zote. Ili jambo hili la bega geto hili, hebu jaribu kumwambia liache. Maana mimi najua anataka kumbaka tu yule. Ana lolote. Hii bega geto kaing'ang'ania sana. Kila mtu bega geto, bega geto, maana yake anataka kubaka. Sema anatafutia sababu tu, anajifanya kama anatumia hekima.
Hii bega geto hii hata mwenyewe ndugu yangu kiukweli inanitisha.
Oh, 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 yeah. Vilio vinatawala hapa duniani, visasi vinashika hatamu. Oh. Vilio vinatawala hapa duniani, visasi vinashika hatamu. Mzee kama ameamua kurudi kijijini, licha ya kuacha yote imembidi arudi kukomesha uchawi. Anasema aliacha mambo yote, lakini amemchokoza kumulia mwana. Ukweli namuuma sana. Kwa nini walimwengu walifanya hivi? Ukweli limuuma sana. Kwa nini walimwengu walimuulia mwana? Kipande cha sanda ndio kimeleta migogoro. Kipande cha sanda kimezua kizaza kijijini. Kipande cha sanda ndio kimeleta migogoro. Kipande cha sanda kimezua kizaza kijijini.